Naitwa Moza Makumbuli, mimi ni kamishna msaidizi wa kinga na huduma za jamii tokea Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, ambayo ni taasisi ya serikali iliyo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tumekuja kushiriki katika maadhimisho ya wiki ya vijana, kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa na kuelekea kwenye kilele cha mbio za Mwenge, kwa sababu kwanza hizi mbio za Mwenge zina ujumbe wetu wa kudumu kuhusu tatizo la dawa za kulevya ambao unazunguka nchi nzima. Kwa hiyo tunakuja kuhitimisha ujumbe huo katika maadhimisho haya. Pili, maadhimisho haya yanahusu vijana. Ukiangalia vijana, yaani kundi ambalo limetoka kwenye utoto kuanzia miaka 18 mpaka 35, ni kundi ambalo limekuwa linahusika sana katika tatizo la dawa za kulevya kwa namna, naweza kusema kwa namna tatu. Kwanza ndio kundi ambalo linaingia zaidi katika matumizi ya dawa za kulevya. Yaani kwamba vijana ndio ambao wanashawishiana wenyewe kwa wenyewe au kwa sababu moja na nyingine wanajikuta wanaingia katika matumizi ya dawa za kulevya, na ndio tunaokutana nao kwa wingi katika vituo vyetu vya tiba, watu wa umri huo niliozungumza, umri wa ujana. Namna ya pili ambayo vijana wanahusika zaidi, vijana wanahusika katika swala la biashara ya dawa za kulevya. Ukiangalia wale watuhumiwa wengi wanaokamatwa na dawa za kulevya kwa kujihusisha na dawa za kulevya, kuanzia wale wanaokutwa na viwango vidogo mpaka wale wanaokutwa na kiwango kikubwa, wengi wao ni katika umri wa ujana. Kwa hiyo tunasema kwamba vijana wanahusika katika matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Namna nyingine ambayo vijana wanahusika ni kwamba katika uzalishaji wa hizi dawa zinazopatikana zaidi Tanzania, yaani bangi na mirungi, yale maeneo maarufu kwa uzalishaji wa zao hili haramu, wengi wao ni vijana, kwa sababu ndio nguvu kazi iliyopo. Kwa hiyo unakuta kwamba hatuwezi kuacha vijana katika hili swala zima la tatizo la dawa za kulevya. Hebu tuje sasa katika eneo hili la jiji la Mwanza. Mwanza ni jiji kubwa ambalo pia lina tatizo la matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kwa uwepo wetu hapa Furahisha, tumekuja kutoa elimu ili wananchi wasijihusishe na matumizi ya dawa za kulevya, wananchi wazifahamu dawa za kulevya, wananchi ambao wana taarifa ya mashamba ya bangi wanaouza dawa za kulevya waje watupatie taarifa, maanake tuna namba yetu ya bure 119. Kwa hiyo tunawapatia hiyo namba na kuwaeleza kwamba pia wanaweza kupata tiba ya wale ambao wameathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo pia tunatoa fursa kwa wale ambao wanafikiri kwamba labda mtu akiwa mraibu wa dawa za kulevya ni mtu tu ambaye anatakiwa tu atolewe kwenye jamii wanamwacha. Tunapenda pia tuwataarifu kwamba tiba ipo na inawezekana na wapi inaweza kupatikana.
Kwa majina naitwa Ahmedi, mi ni mkazi wa Dar, nimekuja hapa Mwanza kiutafutaji wa maisha. Kifupi mi nilikuwa ni teja, nilikuwa nimeathirika na heroin, nilikuwa najidunga. Nimetumia madawa ya kulevya I think ni kama miaka zaidi ya hata 10. Madawa ya kulevya yamenifanya nimelose a lot of things, yani nimepoteza vitu vingi sana. Vijana wenzangu, ndugu zangu, mimi nawasihi madawa ya kulevya sio kitu, maana madawa ya kulevya hayatoshi. Unaweza yani leo unaweza ukapata laki ukatumia, ila kesho utaamka tena na yale yale maumivu, utataka tena kufight ili upate mwingine. Kwa hiyo madawa ya kulevya kifupi yanakuharibu vitu vingi sana, kisaikolojia, kimuonekano. Mi japo sawa mi ni mpataji nafuu, ila bado kuna vitu ambavyo kidogo kwangu vinakuwa bado sijavizoea kimaisha. Maana ukiwa unatumia madawa kidogo unakuwa sio binadamu. Kumzuru mtu ni kitu kidogo ili ukate maumivu, na ukishamaliza kukata maumivu ndo unakuwa yani safi, yani hamna kinachoharibika. Ila sasa yale maumivu ndo yanafanya yani sijui kwa kifupi nisemeje, maana hata maumivu yenyewe hayaelezeki. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu, madude sio ya kuonja, maana kuna kitu kimoja kinasema moja ni nyingi, maelfu hayatoshi. Ukishaonja ile pafu moja, iwe ya heroin, ya cocaine au ya kitu chochote, yani ile stimu utayopata utakaa baada ya muda hata mwaka, utaremember, utakumbuka, utakuja kuvuta nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo kifupi, madawa ya kulevya hayatoshi.
Kwa jina anaitwa Angela Davis Chacha, ni mwanasheria kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za kulevya. Tuko hapa katika wiki ya vijana kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu madhara mbalimbali yanayohusiana na dawa za kulevya. Sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imeainisha makosa ya kukutwa na dawa za kulevya, kulima, kusambaza na kumiliki dawa hizo. Sheria hiyo imetoa pia adhabu kwa wale wote wanaopatikana na mashine za uzalishaji wa dawa za kulevya. Aidha, makosa yaliyoainishwa katika sheria hiyo ni kwamba mtu yoyote akikutwa na dawa hizo anaweza kufungwa kifungo cha maisha na hadi miaka 30 jela kutegemeana na kiasi za dawa hizo. Hivyo tuko hapa kuwasihi jamii kwa ujumla na hasa vijana kutojiingiza katika matumizi na usafirishaji na biashara ya dawa za kulevya, na kuwasihi vijana kwamba kuna shughuli mbalimbali za kufanya ikiwepo kilimo na matumizi ya teknolojia katika kujikwamua katika uchumi. Hivyo tunawaomba na kuwasihi kwamba mtu akifanya kosa hilo linaweza kumpelekea kutotimiza ndoto zake kama kijana.